Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo na shekh wetu Yusuf Alhabsi. Assalamu alaikum Sheikh,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
vipi hali yako Sheikh?
Wallahi salama, alhamdulillah, kwa kuona wewe tu.
Tumefika mwisho wa musabaka wa mashindano ya Qur'ani katika Jamia Albayan leo. Sijui hili tukio unalizungumzaje kwanza?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kusema la ukweli, tukio hili ni tukio adhimu sana, kwa sababu linatukumbusha kwamba sisi tuko tayari na Mtume sallallahu alaihi wasallam na tupo na masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jukumu kubwa sana walolifanya katika kuilinda Qur'an na kuihifadhi, na ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifundishwa Qur'ani kila mwezi wa Ramadhani. Na sisi tumefanya tukio hili ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tunaambiwa kwamba Jibril alayhi salam alikuwa akimshukia na kuweza kumfanyia darasa ya Qur'ani kwa kila mwezi wa Ramadhani. Ni swala ambalo ni kubwa sana, na hasa hasa ukitizama Qur'ani imeshinda wanazuoni wengi. Ni kikubwa cha lugha ambavyo kwamba hata makafiri wakati ndio inashuka Qur'ani na mtume yuko katika wao, wanawatizama wao makafiri na lugha zao na utaalamu wao wa lugha, walishindwa kuleta mfano wa Qur'ani. Wakaambiwa walete sura moja, walete sura 10, walete, mwisho wakashindwa. Walid ibn Mughira alitumwa akasema aende akafawidh Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Qur'ani hii aweze kuachana nayo. Huyu Walid ni mtu ambaye ni wa balagha, mtu ambaye ni fasih, na wakati ule anachaguliwa, ina maana kwamba wanamwamini kwamba huyu atakavyoenda kule ataweza kumkinaisha mtume kwa ufasaha wake na balagha zake, aweze kuachana Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam, au aweze kuivunja vunja Qur'ani kwa lugha yake na mashairi yake na nini.
Naam. Au aweze kuivunja vunja kwa hoja inaleta lugha. Naam, naam.
Lakini cha kushangaza alivyofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
akazungumza aloyazungumza kwa kufupisha, na alivyomaliza kuzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chake Allah, akawa anamsikiliza. Angalia katika watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa hikma, akawa anamsikiliza. Alivyomaliza akamwambia, afaraghta, umemaliza? Akamwambia naam. Basi alimsomea baadhi ya aya. Katika aya hizo, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Angalia maneno haya yalivyoanguka kwenye kifua cha Walid ibn al-Mughira, akawa kama vile amepata kigugumizi,
Allahu akbar, yatatata.
akashindwa kuzungumza, akaweka mikono yake nyuma na akageuka na kuondoka.
Allahu akbar.
Sasa hii ni moja ya kuonyesha kwamba Qur'ani ina balagha kubwa sana na ina muujiza mkubwa sana.
Allahu akbar.
Na katika fadhila za Qur'ani, mimi ambaye nimezichunguza, manake nasema kitu ambacho kimenipitia mimi, nimekiishi, ni kwamba Qur'ani haina mshindani,
Na mumekiishi. Allahu akbar, Allahu akbar,
na pia Qur'ani haimtupi mtu, na mifano ni mingi sana.
Allahu akbar.
Watu Qur'ani inamtoa kwenye daraja ya chini, inamnyanyua kumpeleka katika daraja ya juu, ambaye alikuwa hajulikani, hana maana yoyote watu wakimwona, lakini wanakuja kumpitia baada ya kuona Qur'ani, wanamuona kwamba ni mtu ambaye yuko katika muqaddimatuhum.
Ya juu kabisa, hana maana. Inna hadha alquran, inna Allaha yarfa'u bihadha.
Inna hadha alquran, Qur'ani inanyanyua watu ambao wako chini, na Qur'ani inawadondosha watu ambao wana daraja la juu.
Allah
Kila anayejifanya kwamba Qur'ani mimi si chochote si lolote, matokeo yako mwisho fa inna lahu ma'ishatan dhanka.
si chochote. Waman a'rada an dhikri Allah dhanka. Naam, naam, naam.
Na swala hili sio akhira tu, swala hili ni hapa hapa duniani.
Duniani. Allahu akbar.
Wangapi wameipiga Qur'ani migongo na mwisho wake tumeona mwisho wao ni mbaya.
Hatima mbaya. Subhanallah, subhanallah.
Na kuna watu wameinyanyua Qur'ani japo kwa kidogo tu, Hatima zao zimekuwa ni nini?
Nzuri.
Ni nzuri.
Allahu akbar.
Katika mifano, kuna shekhe mmoja katika wasomaji anasema, mimi nilikuwa namuuguza babangu. Babangu ni alimul qiraat,
Masha Allah.
na yeye huyo shekhe, na yeye ni shekhe msomaji kisawasawa Qur'ani. Anasema babangu yupo kwenye ghaibuba,
Amepoteza fahamu.
kapoteza fahamu kabisa. Anasema nikawa namsomea zile aya baba yangu kwa sababu ya kumtafutia kama shifa.
Tiba, ponyo.
Anasema ninasoma Qur'ani, kuna wakati na sehemu nakosea zile qiraati, baba yangu na ghaibuba yake ananigusa hivi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hiyo ni kisa anahadithia mwenyewe ilomtokea, na mimi nimeipokea kwake yeye mwenyewe alofanya nini, ilomtokea, anaihadithia hiyo.
Ina maana Qur'ani ilikuwepo wakati vimepotea vyote,
Vitu vyote ghaibu imempita, vyote vimekwisha, lakini Qur'ani imo, na akifika pahala akakosea, basi anatikiswa kwamba kwenye qiraa hii haiko hivi, hapa kwenye warshi iko hivi, yani hapo umekosea, japo hazungumzi, basi anamtikisa kwamba umekosea hapa.
imebaki Qur'ani. Allah, Allahu akbar, Allah, Allahu akbar.
Sasa angalia Qur'ani. Halafu nadhani wapenzi watizamaji, mnaujua ugonjwa unaitwa Zuhaimar,
Uzee wa kupoteza fahamu, kumbukumbu.
ugonjwa wa kupoteza fahamu na kumbukumbu.
Naam,
Chunguzeni katika watu waliohifadhi Qur'ani, mnihesabie waliopata Zuhaimar.
wachache au hamna kabisa.
Qur'ani bwana inamhifadhi mtu. Sheikh Rashid, ni mengi ya kuzungumza ndani ya Qur'ani, ni mengi sana.
Naam kabisa. Tutosheke na haya, nafikiri mpendo mtazamaji atajenga mengi kupitia haya. Khairul kalam ma qalla wa dalla.
Mwenyezi Mungu atuwekee baraka wadalla.
Jazakallah khair Sheikh Yusuf.
Nasalullah tawfiq.
Ahsanta, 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 fi mizan hasanatik rabbil alamin.
Barakallahu fik. Alhamdulillah. Jazakallahu khair. Ahsan.
Ahsanta, ahsanta.
Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.